Zaidi ya wagonjwa 600 wamejitokeza hivi leo kupima afya katika kituo cha Moshi Health Center ambacho kiko katikati ya manispaa ya Moshi.
Vitu kama hivi waga sipendi vinipite. Napenda niingie, kama kuna changamoto niweze kuigundua mapema ili tatizo liweze kugundulika.
Hata hivyo, gharama kubwa za vipimo zinatajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazowatatiza wananchi kufanya vipimo kwa magonjwa ya moyo.
Mpaka sasa hivi mimi nasubiria kwenda kufanyiwa kipimo kinachoitwa echo, na baada ya hicho kipimo kufanyika ndio nitajua kama moyo wangu una tatizo la umeme au hauna tatizo la umeme kwenye moyo. Jamii inaitakiwa ihakikishe kwamba mara kwa mara wanacheki afya zao, maana unaweza ukajiona huu mzima, lakini ukija kukamatwa itakuwa shida kweli.
Kuna muda nikikaa nikishtuka nasikia moyo unaenda mbio, wakati nikishtuka ni kama nimeshtuka hivi. Kwa hiyo nikasema ni vizuri nije nicheki, na kitu ambacho nilikuwa nawaza nitaenda wapi, maana ni madaktari bingwa nasikia ni Muhimbili. Kwa hiyo niliposikia fursa nikasema ni vizuri, maana watu wengi wana shida, wana matatizo, tunashindwa tuende wapi, yani kama hii moyo hivi unashindwa uende wapi.
Hata hivyo, madaktari wanadokeza kuwepo kwa ongezeko kubwa la wagonjwa wa moyo.
Wagonjwa wengi sana tulionao wanasumbuliwa na presha ambayo ni ya muda mrefu, imeshaathiri moyo wao, kwa mfano labda moyo kutanuka au mishipa ya moyo kuwa minene. Kwa hiyo tukaona ni vyema waje waonane na madaktari. Pia kuna wale ambao wanasumbuliwa na matatizo kwenye mishipa ya moyo, ile mishipa ya damu kuziba, damu kutokupita vizuri, hivyo nao tumeona pia waje waonane na daktari aweze kuwashauri zaidi. Kwa nyakati za hivi karibuni magonjwa ya moyo yameongezeka kutokana na mitindo ya maisha tunayoishi. Uvutaji wa sigara, aina ya vyakula tunavyokula, hizi fast food vina mafuta mengi. Kwa hiyo mafuta yanapozidi mwilini yanakuwa mengi kwenye damu na yanaenda kuganda kwenye mishipa ya damu na kwenda kupelekea moyo kushindwa kufanya kazi vizuri.
We wanted to expand this Moshi Health Center into a cardiac center also in the future, so that this region will get a cardiac care. Otherwise, Tanzania is totally depending on JKCI, which is in Dar es Salaam. So we just can explore what is the chance of getting the patient's treatment in Moshi, Arusha, and all those places nearby, how to get the proper cardiac care. So we are exploring into that level. If it is a feasible thing, we may be putting a cardiac cath lab and cardiac intervention in this region.
Juhudi hizi ambazo zinafanywa kwa ushirikiano baina ya madaktari wa hapa Tanzania na wenzao kutoka India zinalenga kukabiliana na tishio la ongezeko la wagonjwa wa moyo hapa Tanzania. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.